Fanikiwa kutalii, tulifika, tulipata mechi na timu ya kijiji cha Saadan, tukacheza, tulifurahi na baadaye jioni tukarudi kwenye hostel tulizofikia, tukamkia na kuanza kutalii. Kwa hiyo tulitalii asubuhi mpaka kufikia mida ya mchana, na sasa tupo beach hapa kwa ajili ya mchezo wa beach soka kama ambavyo vijana wanaendelea na mchezo huu hapo.
Tuliamua kufanya hivi kwenye klabu yetu ili kufanya watu wakutane na watu wengine mbalimbali, kudumisha uhusiano kati ya wachezaji tofauti tofauti. Maana hata tulivyofika hapa tumepata mechi na wenyeji wa huku, ambacho imekuza uhusiano baina yetu. Kingine pia inatusaidia watu kuwa vizuri kiakili. Nikizungumza kuwa vizuri kiakili namaanisha unakuwa una uweledi mzuri kwenye akili yako, ambacho ni kitu kizuri sana katika rasilimali watu au kwa wafanyakazi ambao wapo sehemu tofauti tofauti. So napenda kutoa wito kwa wafanyakazi wengine na watu wengine kutoka sehemu mbalimbali, sio tu wafanyakazi, hata hao wafanyabiashara. Sizungumzii tu wale waajiriwa. Mtu tafuta muda wa kupumzisha akili, wa kurefresh your mind, inasaidia kuwa efficient zaidi, lakini pia inakusaidia wewe kukutana na watu tofauti tofauti, kuona fursa nyingine tofauti tofauti ambazo zinaweza kupatikana maeneo tofauti na sehemu uliopo.
Tumeenjoy, nadhani kama tunavyoona kila mtu amefarijika. Binafsi hata mimi pia nimeingiza new moment kwenye maisha, kwa sababu sikuwahi kutegemea kama kuna siku nitafika Saadan. Tumeona vivutio vyetu, vitu mbalimbali tumefarijika kuviona of course. Pia nitoe shukrani za pongezi pia kwa serikali yetu ya awamu ya tano, mama anaupiga mwingi. Tunashukuru kwa hilo. Tunaona cha mfumo pia wa biashara jinsi ulivyokuwa kwa sisi wafanyabiashara. Michezo inapokuwa mikubwa zaidi tayari inakuwa ni ajira pia kwa vijana. Kama hiki kitu ambacho tunaona tumekianzisha hapa ni zao la vijana wengi wa Mlandizi ambao walikuwa hawana kitu cha kufaa, lakini kupitia vipaji vyao tunashukuru Mungu leo hii tumeweza kuianzisha Blue Ocean FC, na tayari ndani yake kama unavyoona kuna madokta, yani full management kwamba ni tayari ni ajira kwa vijana. Pia sio mbaya kwa wengine ambao wanamiliki kampuni kama hivyo, sisi tunavyo TMH Investment, inakuwa ni vizuri pia kuanzisha kitu kama hiki kwa sababu inapunguza pia mkusanyiko wa vijana wengi kushinda mitaani.
Pia tumekuja kufurahi, kujifunza, mbali na kutembelea, kufurahi pia kuna kujifunza, kuenjoy na mambo mapya ambayo sio wote ambao tunakuwa tumetembelea na sio wote ambao tunakuwa tumepata bahati ya kutembelea mbuga za wanyama kama hizi. Kwa hiyo ni fursa na ni chachu kwa vijana.
Tunashukuru vile vile kutufikisha katika maeneo haya na kutupa muonekano mwingine wa timu yetu ya Blue Ocean. Tumekuja kupata mambo mapya, kwa mfano vivutio vya wanyama, sawa, na michezo mbalimbali kama hii ya beach soccer na vingine vingi sana. Kwa hiyo tunaomba na vijana wenzetu wengine wapate nafasi kama hii tulioipata sisi, ili nao kidogo wapate moment mpya.